Sheria ya Mungu na kuhifadhi sheria ya Mungu katika mioyo yetu ni kuhifadhi maisha yetu, ni kuhifadhi uzima. Hiyo tumesoma Mithali 7 mstari wa kwanza hadi mstari ambao ni wa 4. Inasemaje mtumishi?
Kitabu cha Yohana wa kwanza kwa Kizungu nayo inasema hivi:
3 mstari wa 4. Rudia tena mtumishi.
Whosoever committed sin
Tunaambiwa kwamba whosoever committed sin transgresses also the law.
transgress.
Yule mtu anayetenda dhambi pia huwa anavunja sheria ya Mungu, sababu dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu. Waraka wa Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4. Na ndiyo tunaambiwa kwamba mwanadamu anapovunja sheria ya Mungu, kile huwa kinatokea ni kifo. Na tunapozungumzia kifo, ni Mungu anapojitenga na mwenye dhambi, dhambi inamwangamiza mwenye dhambi, sio Mungu anaua wenye dhambi. Nitarudia tena, Mungu wa mbinguni wapenda uwe huyu wenye dhambi, bali dhambi inaua wenye dhambi. Unaponisomea waraka wa Yohana wa kwanza 5 mstari ambao ni wa 17, tunaambia chochote ambao si cha haki ni dhambi, na dhambi inapoachana nayo haiwezi leta kifo. Ndarudia tena, waraka wa Yohana wa kwanza 5 mstari wa 17, tunaambia lolote ambalo si la haki ni dhambi, lakini kuna dhambi ambayo sio ya kifo. Ikiwa mwenye dhambi ataachana na dhambi kupitia kumwamini Yesu, apewe nguvu ya kutii sheria za Mungu takatifu. Maandiko anasemaje mtumishi? Waraka wa Yohana wa kwanza 5 mstari ambao ni wa 17.
Neno nasema hivi: kila lisilo la haki ni dhambi,
Kila lisilo la haki ni dhambi,
na dhambi iko isiyo ya mauti.
na iko dhambi isiyo ya mauti. Kwa hivyo dhambi ambayo imeachana nayo haiwezi kuwa mwenye dhambi, na ule anayepeana nguvu ya kuachana na dhambi ni Yesu Kristo Bwana wetu. Ule anayepewa wanadamu nguvu ya kuacha dhambi ni Yesu Kristo Bwana wetu. Wale watu wameachana na dhambi, wale watu ambao wameachana na dhambi kupitia kumkubali Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wao. Nitarudia tena wapendwa. Samahani wapendwa, kwa hivyo tunazidi kumshukuru Mungu. Waraka Yohana wa kwanza 5:17. Maandiko yatuambia kila lisilo la haki ni dhambi, na iko dhambi isiyo na mauti. Dhambi ambayo imeachana nayo kupitia kumpokea Yesu ikasamehewa, haiwezi hiyo ule mtu ambaye ameachana nayo. Ndiposa ningependa mtumishi uweze kunisomea kitabu cha Warumi 1:18. Warumi 1 mstari ambao ni wa 18. Tunaambiwa hasira ya Mungu itakuja juu ya wale watu ambao wanavunja sheria ya Mungu. Inasemaje mtumishi? Warumi 1 mstari wa 18.
Biblia inasema Warumi 1:18, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni
Tunaambiwa ghadhabu ya Mungu inadhihirishwa kutoka mbinguni
juu ya uasi wote
juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu
na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
wanaopinga kweli kwa uovu. Siku ya jana tuliona sheria ya Mungu inaitwa kweli. Siku ya jana tuliona sheria ya Mungu inaitwa kweli. Tulisoma Zaburi 119 mstari wa 142. Tukasikia haki ya Mungu ni ya milele na sheria ya Mungu ni kweli. Kwa hiyo sheria ya Mungu ikiwa ni kweli, wakati mwanadamu anavunja sheria ya Mungu huwa anajiletea hasira ya Mungu ambayo ni Mungu kujitenga na yeye, hakuna matokeo ya dhambi ambayo inamuua mwenye dhambi. Hiyo mshike vizuri watu wa Mungu wa Kiganjo. Na ndiposa unaposoma neno la Mungu Warumi 3 mstari wa 15 inasemaje mtumishi? Ili tuone tutafanyaje tuweze kuokolewa na hasira ya Mungu, ambayo ni wakati Mungu anajitenga na mwenye dhambi ambaye amekataa sheria yake, hakuna matokeo ya dhambi yake, ambayo dhambi itakuja kumuua siku ya mwisho. Ni nini ambayo inaweza kuniokoa mimi na wewe kutokana na kifo cha milele? Mtu wa Mungu wa kiganjo ambayo inaletwa na dhambi. Inasemaje mtumishi?
Kitabu cha Warumi 3:15. Miguu yao ina mbio kumwaga damu.
Hebu enda ile 15.
4:15 neno linasema hivi.
Narudia tena Warumi 3 mstari wa 15. Inasemaje mtumishi?
Warumi 4
Mstari ambao ni wa 15.
Na inasema kwa sababu sheria ndiyo
Ya, kwa sababu sheria ndio ifanyayo hasira.
Maana
Maana pasipokuwapo sheria hapana kosa.
hapana kosa.
Amen. Tunaambia sheria Mungu inafanya hasira. Kwa hivyo hasira ya Mungu itakuja juu ya uasi wote wanadamu wanaopinga kweli kupitia uongo. Hiyo ni waraka wa Yohana, waraka wa Yohana. Tumesoma waraka wa Yohana wa kwanza 3 mstari wa 15. Tukasikia lolote ambao si la haki ni dhambi, na sheria ya Mungu inaitwa haki. Kwa hivyo hasira ya Mungu ambao huwa inaleta hasira, hasira ndio sheria ndio ifanyayo hasira, ni kwamba sheria inashuhudia ya kwamba dhambi inaangamiza na inatenga mwanadamu na muumba wake. Na ndiposa unaposomewa Efeso 5 mstari wa 5 na mstari wa 6, inasemaje neno la Bwana? Waefeso 5 mstari wa 5 na wa 6. Mkumbuke tunaendelesha maana tuliachia sheria ya Mungu wapendwa. Hii ni kuza mambo machache ambayo tutaendelea nayo kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Inasemaje mtumishi?
Waefeso 5 mstari wa 5. Maana neno hili mnalijua hakika,
Tunaambiwa watu wa Mungu, neno hili la Mungu mnalijua hakika,
ya kwamba hakuna mwanasherati
hakuna mwasherati wala mchafu
wala mchafu wala mwenye tamaa.
wala mwenye tamaa. Endelea mtumishi. Kwa hiyo tunaambiwa neno hili mnalijua, hakuna mchafu wala mwenye tamaa wala mfiraji wala mwabudu sanamu ambao kuna sehemu katika ufalme wa Mungu. Unaposoma kitabu cha Efeso 5 mstari ambao ni wa 6, tunaambiwa kwa ajili ya matendo hayo hasira ya Mungu huja juu yao wasiotii sheria ya Bwana. Hiyo ni Efeso 5 mstari wa 6. Hasira ya Mungu haiwezi kujia mwanadamu ambaye anatii sheria ya Mungu, anayetii sheria ya Mungu. Lakini swali inarudi wapendwa, hapa ndio nataka tuangalie tumalizie sehemu hiyo, tuendelee na fundisho la leo. Swali inakuja, je, mwenye dhambi atawezaje kuitii sheria ya Mungu takatifu? How can a sinner keep the law of God? Mimi na wewe ambao tumetenda dhambi, tumevunja sheria za Mungu, tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, tutafanya nini ili tuweze kuokolewa? Nataka tuangalie jambo hilo kwa muda ambao nitaweza kuchukua na Mungu wa mbinguni ataweza kutukuzwa. Nataka mtumishi usomee kitabu cha Warumi 5 mstari ambao ni wa 17.
Inasema Warumi 5 mstari wake ni wa 17.
Inasemaje mtumishi?
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja
Warumi tunaambiwa kwa kukosa kwake mtu mmoja ambaye ni Adamu,
mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja,
ile kukosa kwa Adamu kulifanya kifo kitawale kupitia Adamu.
zaidi sana
Kwa hivyo kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Adamu ambaye alivunja sheria ya Mungu kwa shamba la Edeni. Kupitia yeye, kupitia kuvunja sheria ya Mungu, kifo kikatawala kupitia kosa lake.
zaidi sana.
Zaidi sana. Nitarudia tena wapendwa wa Mungu. Kwa hivyo kitabu cha Warumi 5 mstari wa 17, maandiko yanatuambia ikiwa kupitia kosa kwa mtu mmoja, kifo kilitawala kupitia mtu huyo mmoja. Kwa hivyo kupitia Adamu kuvunja sheria ya Mungu, dhambi ikatokea duniani. Dhambi ikatokea duniani, na hiyo dhambi ikaleta kifo, kwa maana sisi wote tumeweza kutenda dhambi. Endelea mtumishi, tuone tumaini ambalo wanadamu wameletewa.
Na ikiwa utakataa tumaini hili, watu wa Mungu tapotea milele. Inasemaje mtumishi?
Zaidi sana
Tunaambiwa zaidi sana
hao wapokeao wingi wa neema
hawapokea wingi wa neema
na kila kipawa cha haki
na kila kipawa cha haki
watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
watatawala katika ule kwa uzima katika ule mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo wapendwa, hapa tunaona watu wawili. Kuna Adamu ambaye alitenda dhambi, alivunja sheria ya Mungu, kifo kikaingia. Lakini tunaambia kwamba kupitia mtu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, Yesu alikuja akaletea wanadamu neema, akatii sheria ya Mungu ili wanadamu waweze kupata uzima. Ndiposa unaposoma Yohana 1 mstari wa 17 inasemaje mtumishi kuhusu Yesu Kristo? Kwa hivyo Yesu alikuja akatenda haki, akatii sheria ya Mungu kupitia neema ya Mungu, ili mwanadamu akimwamini Yesu apewe neema na nguvu ya kutii sheria ya Mungu, mwisho kuja kupata uzima wa milele. Inasemaje mtumishi?
Yohana 1 mstari wa 17. Kwa kuwa Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, kwa kuwa Torati ililetwa kwa mkono wa Musa,
Rudia tena. Kwa kuwa sheria ilikuja kwa mkono wa Musa,
neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo hapa tunaambiwa sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Sheria ilikuja kwa mkono wa Musa ya bali neema na kweli imekuja na mkono wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo kwa mkono wake ameshika vitu viwili. Ameshika neema ambayo ni nguvu ya kumwezesha mwenye dhambi atii sheria ya Mungu ambayo inaitwa kweli. Kama vile tulisoma siku ya jana, tuliona sheria ya Mungu inaitwa kweli. Hiyo tulisomea kitabu cha Isaya 26 mstari ambao ni wa pili. Tukasikia sheria ya Mungu inaitwa kweli, na pia tukasoma Zaburi 119 mstari wa 142. Tukasikia sheria ya Mungu inaitwa kweli. Kwa mwenye dhambi anapomkubali Yesu Kristo wa Biblia, Yesu Kristo wa Biblia, Yesu anampatia neema baada ya kumsamehe dhambi ambayo inamwezesha kuwa anatii sheria za Mungu 10. Kuwa anatii sheria za Mungu 10. Ndiposa unaponisomea kitabu cha Warumi 5 mstari wa 18 na 19, tunaambiwa Adamu alipovunja sheria ya Mungu, dhambi iliingia ikaleta kifo na hukumu. Lakini kupitia kutii kwa Yesu Kristo, wanadamu wote wanahesabiwa haki ambayo yenye uzima, na pia wanapewa neema inayowezesha kutii sheria za Mungu. Na hiyo ni kwa kila mwanadamu ambaye atakubali. Kama kuna mtu ambaye atapotea siku ya mwisho, itakuwa ni uchaguzi wake, sababu Yesu alitii kwa ajili ya kila mwanadamu. Yesu alitii kwa ajili ya kila mwanadamu. Yesu alikufa kwa ajili ya kila mwanadamu. Yesu aliishi kwa ajili ya kila mwanadamu. Kila wanadamu anaitiwa ni wamwamini Yesu ili Yesu asamehe dhambi na wapatie neema ya kutii amri 10. Maana hakuna mtu ambaye ataokolewa ikiwa hajakubali kupatiana dhambi zake kwa Yesu na aishi maisha ya kutii amri 10 za Mungu wa mbinguni. Na hiyo iwe inapeanwa na Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hivyo tunaambiwa hivi, Warumi 5 mstari wa 18 na wa 19 inasemaje mtumishi?
Basi tena kama kwa kukosa mtu mmoja wote walihukumiwa adhabu,
Basi tena
Kesha kubwa sana ambayo tunakualika na tunakuambia tutakuwa na waimbaji mashuhuri, waimbaji watajika Karangu wa Muraya.
kama samani kidogo, naomba rudia tena mtumishi, Warumi 5 mstari wa 18 na wa 19.
inasema basi tena kama kwa kukosa mtu mmoja wote walihukumiwa adhabu,
Basi tena kama kukosa mtu mmoja ambaye ni Adamu, watu wote walihukumiwa adhabu.
kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Kadhalika kwa tendo moja la haki la mtu mmoja, watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Amen. Kwa hivyo Adamu alipotenda dhambi, sisi wote tuliweza kuhukumiwa adhabu, na hiyo adhabu ni kifo cha milele. Lakini Yesu alikuja duniani akatii sheria za Mungu kwa ajili yetu, ili kupitia kumwamini atupatie haki yenye uzima. Neema ya Mungu inatuletea haki ya uzima inayotusaidia kuishi maisha matakatifu kwa kumwamini Yesu Kristo Bwana wetu. Nitarudia tena. Kwa hivyo Warumi 5 mstari wa 18 tunaambiwa kama vile kwa kuasi kwa mtu mmoja Watu wote walihukumiwa hukumu yenye adhabu kupitia kutii kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu, watu wanahesabiwa haki yenye uzima. Na si kwa ajabu tuliona sheria ya Mungu inaitwa haki, inaitwa ukweli. Kwa hiyo mwenye dhambi anapomkubali Yesu, anapewa nguvu ya kutii sheria za Mungu. Kama alikuwa ni kahaba, anaachana na ukahaba. Kama alikuwa ni mlevi, anaachana na ulevi. Kama alikuwa mwabudu sanamu, anaachana sanamu, anakuwa mwabudu wa Mungu aliye hai. Na hiyo yote inapatikana ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Ndiposa mtumishi, nataka unisomee hiyo Warumi 5, hebu rudia mstari wa 19.
Inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja
Tunaambiwa kwa sababu kama kwa kuasi kwa mtu mmoja
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi,
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Amen. Kwa hivyo kupitia mtu mmoja watu wengi wameingizwa kuwa hali ya wenye dhambi. Kupitia Yesu Kristo watu wote wanahesabiwa kuwa ni wenye haki. Lakini kwa sababu Mungu hawezi lazimisha mwanadamu, mwanadamu anapatiwa nafasi ya kuamua ama ataweza kuamini. Na ndiyo maandiko yanatuambia kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanawe wa pekee ili yote amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mwenye dhambi anapoamini Yesu, Yesu anamsamehe dhambi na anampatia nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Anampatia nguvu ya kutii amri 10 za Mungu. Na basi yule mwanadamu anapoendelea kuishi maisha matakatifu, hayo maisha ndiyo ataendelea kuishi mbinguni. Kwa hivyo wakati unaona unaishi maisha ya dhambi, hata kama wewe ni mchungaji, hata kama wewe ni mshiriki, unapoona unaishi maisha ya dhambi ni kwa sababu hujampokea Yesu Kristo kwa moyo wako. Haya Bwana, mshike vizuri wapendwa. Nataka unisomee
Naam.
kitabu cha Yohana. Kwa hivyo tumeona kupitia haki ya mmoja ambaye ni Yesu Kristo, watu wengi wameingizwa kwenye haki yenye uzima kwa kutii kwa Yesu. Ni nini ambayo Yesu alitii ili atuletee haki yenye uzima? Yesu alipokuja duniani alitii amri 10 za Mungu. Hebu nisomee kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 15 mstari ambao ni wa 10. Yesu alitii amri 10 za Mungu kwa ajili yetu, ili mimi na yeye tukimwamini Yesu, kule kutii Yesu alitii atupatie kama zawadi kwa imani. Ndiposa maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani, na chochote unatenda ambao si cha imani ni dhambi. Hiyo ni kitabu cha Warumi 14 mstari 23. Chochote unatenda kinyume na neno la Mungu, chochote unatenda kinyume na sheria ya Mungu, mtu wa Mungu, hiyo ni dhambi. Kwa hivyo kuhesabiwa haki kwa imani, kuishi kwa imani ni kuishi maisha ya kutii sheria za Mungu ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Inasemaje mtumishi?
Inasema, mkizishika amri zangu
Yesu anatuambia tukishika amri zake
mtakaa katika pendo langu,
tutakaa katika upendo wake, kama Yesu
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu,
kama vile alivyoshika amri za Baba yake
na kukaa katika pendo lake.
Amen. Kwa hivyo Yesu alitii sheria za Mungu akakaa kwa upendo wa Mungu. Na mimi na Yesu tunapompokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wetu, Yesu anatupatia nguvu ya kushika sheria za Mungu. Na hiyo ndio inafanya mimi na wewe tuite wana wa Mungu. Tuite wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wana wanaishi maisha ambayo ni ya kutii sheria za Mungu takatifu. Na ndiposa nataka mtumishi nisomee Mathayo 5:17. Wana wa Mungu ni wale wanaotii sheria za Mungu. Yesu anatupatia nguvu ya kutii sheria za Mungu takatifu anapotusamehe dhambi zote. Na basi Yesu anatufanya viumbe vipya, maana kila mtu anayezaliwa duniani huwa anazaliwa akiishi maisha ya dhambi. Kwa hivyo mwanadamu anafanyika kiumbe kipya anapomwamini Yesu, na hii kiumbe kipya ambayo kimeamini Yesu ni mwanadamu ambaye atakuwa anaishi maisha ya kutii sheria ya Mungu, ambaye kabla ya kuamini Yesu angeweza kutii na hakuwa anaitii. Hiyo mshike vizuri. Kwa hivyo usijidanganye upendo unaweza tii sheria za Mungu bila Yesu Kristo kwa moyo wako.
Usidanganye unaweza ishi maisha matakatifu kama utampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wako. Wengine wamejaribu. Kuna wanawake wanakataa kuolewa lakini wanamalizia kwa uasherati. Kuna wanaume wanajaribu bila Yesu kujifanya hawezi oa, wanalala na wanawake wala wanaitwa watakatifu. Na hii yote ni kwa sababu ya kukosa Yesu katika maisha yao. Hakuna mtu ambaye anaweza tii sheria ya Mungu ama anaweza ishi maisha matakatifu kama hatapokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Akubali kile Yesu alimfanyia katika siku za mwili wake. Inasemaje mtumishi?
Inasema, sidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati
Yesu anatuambia tusidhani alikuja kuitangua sheria ya Mungu au manabii.
au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Yesu hakuja kutangua bali kutimiliza.
Kwa maana amini nawaambia,
Kwa maana amini, Yesu anatuambia, endelea mtumishi,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja
yodi moja wala nukta moja ya sheria haitaondoka
wala nukta moja ya sheria itaondoka.
hata yote yatimie.
Amen. Kwa hivyo wapendwa, tunawekewa msingi mzuri. Hakuna wakati sheria ya Mungu itaisha mpaka mwisho wa mambo yote. Amen. Sheria ya Mungu haitawahi badilika na haitawahi isha na haitaiondolewa sehemu yoyote. Hiyo ni Mathayo 5 mstari wa 17 na wa 18. Sasa maandiko yanatuambia hivi, ili wanadamu waweze kutii sheria ya Mungu, kwanza wanaitwa muamini Yesu. Ile zawadi Mungu amepea dunia iokolewe, ile zawadi ambayo Mungu amepea wanadamu waokolewe, sheria ya kwanza ambayo Mungu amepea wanadamu wote ni wamwamini Yesu, wamwamini Yesu. Hebu nisomee mtumishi kitabu ambacho ni cha waraka wa Yohana wa kwanza 3:23. Waraka wa Yohana wa kwanza 3 mstari 23. Inasemaje neno la Mungu?
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 23
Inasemaje neno la Bwana?
Inasema hivi, na hii ndiyo amri yake,
Wapendwa, tunaambiwa na hii ndiyo amri ya Mungu kwa wanadamu wote,
kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo,
tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaitwa, ile sheria Mungu amepewa wanadamu wote waokolewe, wanaitwa wamwamini Yesu
na kupendana sisi kwa sisi.
na wapendane wao kwa wao. Endelea mstari wa 24 mtumishi, na mshike vizuri mstari wa 24. Wakati mwenye dhambi anamwamini Yesu na kumkubali kama Bwana Mwokozi wake, Yesu anakaa ndani ya moyo wake kwa imani. Yesu anakaa ndani ya moyo wa mwenye dhambi kwa imani, kwa kuamini. Mwenye dhambi yule ambaye ameamini Yesu, kile kitamtofautisha na wale watu wako chini ya utawala wa shetani ni kutii, ni kutii. Inasemaje mtumishi?
Naye
Naye
inasema,
rudia tena waraka wa Yohana wa kwanza 3 mstari wa 24. Inasemaje mtumishi?
naye ashikaye amri zake
Naye anayeshika amri za Mungu hukaa ndani ya Yesu na Yesu hukaa ndani yake.
hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu
Na katika hili tunajua Yesu anakaa ndani yetu
kwa huyo Roho Mtakatifu.
Amen. Kwa hivyo unaposikia watu wanasema wako na Roho Mtakatifu na wanaongea lugha hazieleweki na watii sheria ya Mungu, hao ni mawakala wa shetani. Hiyo ni waraka wa Yohana wa kwanza 3 mstari 24. Maandiko yanatuambia, naomba urudie tena hiyo mstari 24, mtumishi wa Mungu.
Naam.
Inasemaje neno la Bwana?
Naye ashikaye amri zake
Naye anayeshika amri za Mungu hukaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yake.
hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu
Na katika hili tunajua kuwa Yesu anakaa ndani yetu
kwa huyo Roho aliyetupa.
Amen. Yeah, hiyo mshike vizuri watu wa Mungu kwa kiganjo. Tunaambiwa kila mtu anayetii sheria za Mungu huwa anakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yake. Maana tuliona tangu siku ile nilisimama hapa, hakuna mwenye dhambi anaweza sheria za Mungu 10 ikiwa hana Yesu kwa moyo, kabla hajaokolewa, kabla hajakubali wokovu wa Yesu. Na hakuna mtu ambaye ataingia mbinguni ambaye anavunja sheria za Mungu hata kama ni moja. Hebu nisomee waraka wa Yakobo Waraka wa Yakobo 2 mstari wa 12. Soma 10 ufike 12.
Inasema, maana mtu awaye yote
Tunaambia maana mtu awaye yote
atakayeshika sheria yote,
atakayeshika sheria za Mungu zote,
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika sheria moja, Amen.
amekosa juu ya yote.
Amevunja sheria za Mungu zote. Na ndiposa hata niwaambie, ukiangalia taifa la Kenya kuna manabii wengi wanaitwa wakubwa. Kuna manabii wengi wanaitwa manabii wakubwa na wako na washiriki mamilioni. Lakini ukweli ni kwamba tunaambiwa hakuna nabii ambaye Mungu anatumia ambao wanavunja sheria ya Mungu hata kama ni sheria moja. Na hii ndiyo kipimo cha dini ya kweli na kanisa la Mungu ya kweli duniani. Hebu sikia hapa mtu wa Mungu. Narudia, naomba rudia kwanza waraka wa Yakobo 2 mstari ambao ni wa 10. Tunaambiwa ikiwa tutatii sheria za Mungu 10, tukatae sheria moja ya Mungu, watu wa Mungu tumevunja zote. Na hiyo mnaweza jifunza na wana wa Israeli. Wana wa Israeli, Mungu alishuka mbinguni pamoja na Yesu na malaika, akatangaza amri 10, akamwita Musa aende mlimani. Musa akakaa na Mungu kwa muda wa siku 40. Baada ya siku 40 kuisha, Musa alikuta wana wa Israeli wanaabudu sanamu ya ndama ya dhahabu. Narudia tena. Musa alipoona ile jambo, akajua sheria haiwezi saidia hawa watu, alivunja zote. Sababu wakati mwanadamu amevunja sheria ya Mungu moja, anakuanga amevunja yote. Hiyo ni waraka wa Yakobo 2 mstari wa 10. Hebu enda 11, mtumishi.
Inasema 11, kwa maana yeye aliyesema usizini,
Kwa maana yeye aliyesema usizini, Ule Mungu alisema usizini, pia alikwambia usiue.
pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini,
Ijapokuwa wewe hukuzini, lakini umeua, Amen.
lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Kwa hivyo mtu anapovunja sheria moja ya Mungu, huwa amevunja zote. Na hii ni kusema sheria moja Mungu ambayo umevunja itafanya upotee milele. Maana tumeona kuvunja sheria ya Mungu huwa kunaleta dhambi, na Mungu anachukia dhambi ambayo inaleta hasira yake, ambayo ni kumwacha mwenye dhambi anayekataa nayo. Ndipo nataka tuangalie leo katika amri 10, nataka nizungumzie sheria moja ambayo ulimwengu wa dini wameitupilia mbali. Narudia, na hapa nataka wachungaji munisikize vizuri. Wachungaji munisikize vizuri, maana Mungu ako na mateta na nyinyi. Viongozi wa dini, Mungu ako na kesi na nyinyi. Maana kama kuna watu wanapoteza watu siku ya mwisho ni wachungaji. Zaidi sana wale wachungaji ambao wameacha sheria za Mungu. Unaponisomea kitabu cha Isaya 30, hebu nisomee mstari wa 9 na wa 10, ili tuingie kwa amri ya Mungu ya nne katika amri 10, ambao nitaendelea kuiguzia leo, naweka msingi. Inasemaje, mtumishi?
Inasema, Isaia 30:9. Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
watoto wasemao uongo,
watoto wasemao uongo,
watoto wasiotaka kuishika sheria ya Bwana.
Watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Mungu. Kwa hivyo kama wewe ni mchungaji wa uongo, hautakaye kusikia sheria ya Mungu, na ndiposa mnaitwa watoto waasi, watoto wasemao uongo. Watu wengi wamedanganyika hata hapa, wengi wameuza mashamba, wengi walidanganywa na Mackenzie. Mackenzie alikuwa mvunja sheria za Mungu, maana alikuwa muuaji. Na sheria ya Mungu inasema usiue, iwe utaua mtu kupitia kumnyima chakula ama kumnyima maji, maandiko inasema usiue. Mackenzie alikuwa muuaji na leo ako katika shimo la tewa. Tunaambiwa wale watu wanaokataa sheria ya Mungu ni watoto wasema uongo, wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Hiyo chapter Isaya 30 mstari wa 9. Lakini leo nataka tuangalie sheria ya nne, the fourth commandment. Tutaangalia sheria ya nne ya Mungu ambayo inazungumzia pumziko la Sabato. Kabla sijaingia pale, nataka nisomee kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo Yeremia 2:9. Tunaambiwa hakuna nabii Mungu anaweza tumia Anaitwa mnabii mkubwa, manabii wanaheshimiwa na serikali. Hakuna nabii ambaye Mungu anatumia ambaye anavunja sheria yake hata kama ni moja. Narudia tena, hakuna nabii hata kama anafanya miujiza inatoshana aje, ambaye Mungu anaweza kumtumia ambaye amekataa sheria yake. Unaposoma mtumishi, nataka unisomee kitabu cha Maombolezo ya Yeremia 2 mstari ambao ni wa 9, ili tuingie kwa fundisho la leo ambao nitaweka msingi ya Seventh Day Sabbath, the Sabbath of the fourth commandment.
Naam. Inasema, malango yake yamezama katika nchi,
Malango yake yamezama katika nchi,
ameyaharibu makomeo yake na kuyavunja.
ameharibu makome yake na kuyavunja.
Mfalme wake na wakuu wake wanakaa kati ya mataifa
Mfalme wake na wakuu wake wanakaa kati ya mataifa ambao hawana sheria ya Mungu.
wasio na sheria. Naam, manabii wake hawapati maono yatokayo kwa Bwana.
Naam. Amen. Hakuna amen. Wacha niwaambie, mkitaka kujua dini ya shetani, chukueni amri 10. Ukitaka kujua nabii wa uongo sio miujiza, maana manabii wa uongo huwa wanatenda miujiza. Hiyo iko kwa Biblia, Mathayo 24 mstari 24. Kipimo cha dini ya kweli na watumishi wa Mungu wa kweli na yule Mkristo amezaliwa mara ya pili ni amri 10. Hiyo mshike vizuri watu wa Mungu wa Kiganjo. Na hii mahubiri mtasikia kwa redio ama kwa matelevisheni. Ni Mungu amepatia privilege, maana hataki mioyo yenu ipotee. Ni kuwapenda. Mungu anawapenda. Mungu anapohubiria watu sheria yake, huwa ina maandiko inaonyesha anawapenda. Hebu tuconfirm mama ni kweli. Hebu nisomee mtumishi Deuteronomy 33 verse anzia mstari wa kwanza hadi wa 4.
Inasema,
Na mniruhusu ili tuingie hiyo fundisho lingine.
Hii ndiyo baraka ya Musa,
Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu
huyo mtu wa Mungu aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake.
ambaye aliwabariki wana wa Israeli kabla ya kufa kwake.
Akasema, Bwana alitoka Sinai, akawaondokea kutoka Seiri,
Akasema, Bwana alitoka Sinai akaondokea katika Seiri.
aliangaza katika kilima cha Parani,
Amen. Endelea mtumishi, naomba niwekewe mwangaza.
akaja Meribathi Kadeshi,
Akaja Merikadeshi,
upande wake wa kuume palikuwa na sheria ya moto moto kwao.
upande wake wa kuume kulikuwa na sheria 10 ambazo zinaitwa sheria za moto moto kwao. Amen. Endelea mtumishi, malizia.
Hakika wapenda hayo makabila ya watu.
Kwa pendo Mungu anawapenda sana. Mnapoona wanahubiriwa injili ya Yesu Kristo na sheria za Mungu, Mungu anawapenda. Ya, kwa inataka tuingie kuhusu sheria ya 4 katika amri 10. Na hii ndiyo sheria ulimwengu wa dini wamekataa. Na mahali ambapo hakuna sheria lazima kifo kiwepo. Mahali ambapo hakuna sheria lazima kuwe na mauti na kuharibika kwa tabia na kuzorota. Ukiangalia wakati wa mwisho, maadili ya wanadamu yataendelea kuzorota wanapokataa injili ya kweli na amri 10 za Mungu wa mbinguni. Hiyo mshike vizuri watu wa Mungu, watu wa Mungu wa eneo hili. Hiyo naomba mshike vizuri. Kwa hiyo nataka tuangalie kuhusu amri ya Mungu ya 4. Tuangalie the fourth commandment. Maana Mungu ako na amri 10. Ningezitaja kwa muktasari, yani kwa ufupi. Unaposoma neno la Mungu kitabu cha Kutoka 20, kwa Biblia yote, hapo ndipo peke yake Mungu alinena amri 10 kwa wanadamu. Lakini mbeleni, tangu Mungu aumbe Adamu na Hawa, Mungu alikuwa anaweka sheria kwa moyo. Amri 10 Mungu alikuwa anaziweka kwa moyo. Lakini Waisraeli walipoenda nchi ya Misri, wakawa utumwani, Mungu aliona ni vizuri hizi amri 10 ashuke mbinguni awanenee. Awanenee. Ya, siku ya jana tuliona ni za milele, zimekuwa kabla kuwekwa misingi ya dunia. Sasa amri 10 za Mungu, amri ya kwanza inatuambia kwamba Mungu ndiye alitutoa katika nyumba ya utumwa wa Misri, tusiwe na miungu mingine isipokuwa yeye. Amri ya pili inakataza ibada ya sanamu, hata kama hiyo sanamu itaitwa Yesu, itaitwa Bikira Maria. Ibada ya sanamu ni devil worship, ni ibada ya shetani. Hiyo ni kitabu cha Zaburi 106, wale mnaandika 27 na 28 na pia mstari wa 38. Ibada ya sanamu ni devil worship.
Haijalishi hiyo sanamu utaita Yesu ama mtaita malaika, ibada ya sanamu ni ibada ya shetani. Amri ya Mungu ya pili imekataza ibada ya sanamu. Amri ya tatu inatuambia tusitaje jina la Mungu bure. Amri ya nne ambayo nataka niizungumzie inasema hivi kwa watu wa Mungu mlioko mji huu wa Kiganjo, mji wa Thika, maandiko yanawaambia kwamba ikumbukeni siku ya Sabato muiweke ikiwa takatifu. Ya, najua unaweza andikwa kwa kampuni, lakini sheria ya Mungu inabaki. Mungu anakuambia ikumbuke siku ya Sabato uiweke ikiwa takatifu. Siku sita ufanye kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, sio ya dini yako, sio ya dhehebu yako, sio ya serikali yako. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wenu aliyewaumba. Nataka nizungumzie hiyo kwa leo. Amri ya tano inatuambia tuheshimu wazazi wetu, siku zetu ziongezeke. Mwalimu wa familia ataendelesha jinsi atawafunza kwa nini maadili inaharibika. Vijana watii wazazi wamekuwa tundu na wazazi wamefeli, maana wafundishi watoto wao sheria ya Mungu. Ndiposa magaidi wanaendelea kuongezeka, makahaba wanaendelea kuongezeka, walevi wanaendelea kuongezeka kwa sababu ya kukosa hayo. Jambo lingine, sheria ya sita inatuambia tusiue, ya saba tusizini, ya nane tusiibe, ya tisa tusishuhudie majirani zetu uongo, ya 10 tusitamani nyumba ya jirani yetu. Sasa nataka nizungumzie kwa hizi amri 10, amri ya nne. Nataka mtumishi wa ndio lako Waebrania 4 mstari wa 4. Nataka tuzungumzie Sabato, siku ya saba, Sabato ya Mungu inasemaje maandiko, mtumishi?
Inasema,
Waraka wa Waebrania 4 mstari wa 4.
Inasema Waibrania 4 mstari wake ni wa 4.
Inasemaje neno?
Inasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Kwa maana Hebu sikieni watu wa Mungu wa Kiganjo. Paulo ambaye alikuwa mtumishi wa Injili hakusahau Sabato kama wachungaji wa uongo ama manabii wa uongo. Maandiko yanasema katika Waebrania 4 mstari ambao ni wa 4, Mungu amenena mahali fulani kuhusiana na siku ya saba. Hebu nisomea Biblia Kizungu. Tunaambiwa Mungu amenena hivi kuhusu siku ya saba. Siku ya saba inahusiana na nini? Tusikize vizuri. Soma King James Version.
It says,
What does it say?
For he spake in a certain place of the seventh day on this wise,
Tunaambia maana Mungu alinena hivi kuhusu siku ya saba mahali fulani.
and God did rest the seventh day from all his work.
Tunaambia Mungu alipumzika siku ya saba kutokana na kazi zake zote. Hiyo msisahau. Kwa hivyo mitume ambao alihubiri injili ya Yesu, maandiko yanatuambia alikuwa amesoma maandiko, wakasikia Mungu alipumzika siku ya saba, akaachana na kazi zake zote. Hiyo mshike vizuri. Sasa nataka tuangalie ni wapi ambao Mungu alipumzika. Paulo ananukuu ambao Kristo anastahili wafuate. Maana dini yote ina sheria ya Mungu ni dini ya uongo. Sasa hii serikali inaangalia dini za kweli na za uongo, lakini dini yote imevuka kwa sheria ya Mungu ni ya uongo. Hata nikienda kotini, sisi watumishi tukienda kotini tutasimamisha amri 10. Tuseme dini yote ambayo inavunja amri 10, hata kama ni moja, hiyo dini iko chini ya mamlaka ya shetani. Kama dini inaua watu, hiyo dini ni ya shetani. Kama dini inaabudu sanamu, hiyo dini ni ya shetani. Kama dini inaabudu mashetani, hiyo dini ni ya shetani. Amri 10 ndiye kipimo, na katika amri 10 kuna amri ya 4. Sasa nataka tuende kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:31. Inasemaje neno la Mungu?
Inasema hivi, Mwanzo 1:31. Inasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Hebu sikieni wakati tunaambia Mungu aliona kila kitu alichokifanya,
na tazama ni chema sana.
na tazama kilikuwa chema sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hivyo kwa siku sita Mungu aliumba. Hebu nisomee kitabu cha Kutoka, Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 11. Kwa hiyo tunaambia Mungu aliona kila kitu aliumba kilikuwa chema sana, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Inasema,
Inasemaje neno?
maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi
Amen. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo.
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Amen. Kusoma Biblia ya Kiingereza inasema alipumzika, sio kustarehe. Kizungu inasema and he rested on the seventh day. Kwa hiyo tunaambia kwamba watu wa Mungu wa Kiganjo, kwa siku sita Mungu alifanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Mungu akapumzika siku ya saba. And God rested on the seventh day. Unaweza uliza watoto nyumbani, watoto, Mungu alipumzika lini? Siku ya saba. Swali, siku ya saba inaitangwa aje na Biblia? Ndarudia tena, watu wa Mungu wa Kiganjo, siku ya saba inaitangwa aje na Biblia? Nisomee mtumishi kitabu cha Kutoka 16 mstari 26. Siku ya saba inaitangwa seventh day, yaani inaitangwa Sabato. Siku ya saba ambayo ni seventh day inaitangwa Sabbath. Yeah. Kwa hiyo mchungaji alikuja kwa akili akamwambia kuna siku ambayo mwanadamu yote anaweza pumzika ikiwa Sabato, huyo ni mchungaji wa uongo. Kulingana na Biblia, Mungu alipumzika siku ya saba. Swali, siku ya saba inaitangwa aje na Biblia? Inaitangwa Sabato. Soma mtumishi.
Inasema siku sita mtaokota,
Waisraeli waliambiwa wanaokota mana siku sita,
lakini siku ya saba ni Sabato.
lakini siku ya saba ni Sabato. Amen. Kwa hivyo seventh day ni Sabato. Sisi hapa tumekuwa tukihubiria hapa, hata utupatie milioni 20 hatuwezi kuwa tunaenda kanisani Sunday. Kwa nini? Wacha tuulize mitango aje, na hapa ndio mnaweza pima manabii wa uongo. Manabii wa uongo huwa wanakataa sabato za Mungu. Hebu nisomee kitabu cha Ezekieli 22 mstari 26. Ya, haijalishi wanaoshewa, haijalishi hao manabii wanakulanga State House. Nabii yote anayekataa sheria za Mungu hata sabato ni nabii wa uongo. Soma mtumishi.
Ezekieli
Ezekieli 22 mstari 26.
inasema,
Hakuna mahali Biblia inaagiza watu wao wanafanya kazi zao siku ya saba, wanaenda kanisani Sunday. Hakuna. Kama uko na andiko mchungaji, kuja na kupatia 10,000. Ama mtu yote akuje, wapange laini hapa, tukimalizia tawapa. Inasemaje mtumishi?
makuhani wake wameiharibu sheria yangu,
Tunaambia viongozi wengi wa dini wameharibu sheria ya Mungu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
wamechafua vitu vya Mungu vitakatifu,
hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote,
tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote.
wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Wanadamu wanafundishwa kutofautisha vitu visafi na vitu vichafu.
Nao wamefumba macho yao
Na viongozi wa dini wamefunga macho yao
wasiziangalie sabato zangu.
wasiziangalie sabato za Mungu. Kwa hivyo kuna sabato za Mungu, na ndiyo swali inakuja, tunawezaje kuona kwa Biblia sabato ni siku ya sabato ni siku ya Saturday na si Sunday?
Na
Tunawezaje jua? Nataka tuangalia vile Yesu, jinsi Yesu aliposulubiwa siku ya leo ya Friday. Friday, najua huwa mnasherehekea sikukuu sana. Unajua ninaweka msingi, hii fundisho ni pana, taendelea nalo kwa ajili ya muda. Wacha tuangalie kwa Biblia, Yesu alikufa siku ya Ijumaa. Hebu tuulize Biblia, siku ya Ijumaa inaitangwa aje na maandiko? Friday inaitangwa aje? Nataka mtumishi nisomee kitabu cha Marko 15. Nisomee kitabu cha Marko 15 mstari wa 42. Siku ya Friday inaitangwa aje na Biblia? Friday inasemaje mtumishi?
Inasema Marko 15 mstari wake ni wa 42.
Marko 15 inasemaje mtumishi?
Hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio.
Kwa hivyo Yesu aliposulubiwa Friday na akakufa, tunaambia ilikuwa inaitwa siku ya maandalio. Naomba urudie tena mtumishi.
Hata ikiisha kuwa jioni,
Tunaambia hata ikiisha kuwa Jioni,
kwa sababu ni siku ya maandalio,
kwa sababu Friday ni siku ya maandalio,
ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato.
Amen. Kwa hivyo baada ya Friday huwa tunaenda Sabato. Hiyo mshike vizuri na ingie ndani ya moyo. Nataka niulize Marko ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu, ali neno maandalio. Unajua watu wengi, wacha niseme, hautaikuwa mchungaji kama umesomea shule ya theolojia. Kuna tofauti ya kufundishwa na Roho Mtakatifu, kukubali ukweli, kumwamini Yesu Kristo wa Biblia. Huo unaishi kwa kutii neno la Mungu na kufuata maagizo ya. Nataka tuulize Marko, alijuaje siku Friday ni siku ya kujiandaa kwa ajili ya Sabato, akaita maandalio? Hebu sikieni watu wa Mungu, ninapoelekea kumalizia hii fundisho, taendelea nalo mpaka mlishike mpaka ndani. Kiongozi yote wa dini tunapatia nafasi ya swali. Yeah. Maandiko anasema, inataka mtumishi nisomee kitabu ambacho ni cha Kutoka 16, nisomee mstari wa 4 na wa 5. Kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 4 na wa 5.
Inasema, mstari wa 4, ndipo Bwana akamwambia Musa,
Inasemaje Biblia? Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama,
tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni,
mimi nitaonyeshea mvua mikate kutoka mbinguni,
na hao watu wataokota nje na kuokota kila siku sehemu ya siku,
na kila siku Waisraeli wataokota sehemu ya siku,
ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Amen. Endelea mtumishi. Kama watatii sheria ya Mungu ama hataitii.
Kisha itakuwa siku ya sita
Kisha itakuwa siku ya sita
ya kwamba watayaandaa, inasema, kisha itakuwa siku ya sita
Kisha itakuwa siku ya sita
ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani ndani,
wataiandaa hiyo ambayo watakayoleta ndani,
nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko waokotayo kila siku.
Komea pale mtumishi. Kwa hivyo siku ya sita inaitwa siku ya maandalio kwa sababu Waisraeli walikuwa wanapewa mana mara mbili ili siku ya saba wasirogote. Unaponisomea hiyo kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 16, nisomee mstari 26 na 27.
Inasema, mstari wa 26, siku sita mtaokota,
Siku sita mtaokota. Endelea mtumishi.
lakini siku ya saba ni Sabato,
Lakini siku ya saba ni Sabato,
siku hiyo haitapatikana.
siku hiyo itapatikana. Amen. Kwa hivyo Israeli walikuwa wamepewa siku ya sita iwe siku ya kujiandaa kwa ajili ya Sabato, na tumesikia kwa Biblia siku ya saba ndiye Sabato wa Mungu wa mbinguni. Na ndiye nataka niwaambie saa hii viongozi wa dunia kama vile mwalimu wa unabii amekuwa akiwafunza, hata rais wetu amekuwa Marekani ili waangalie hali ya anga, kwa nini dunia inaendelea ikipata laana. Ukienda Nigeria kuna mafuriko, ukienda Zimbabwe kuna njaa, hata wanauza mabuyu, wanauzia nchi za ng'ambo mabuyu ili wapate chakula ya tumbo. Lakini hii shida imetoka wapi? Nataka unisomee kitabu cha Isaya. Tunaambiwa ile shida inakula dunia. Viongozi wa dini na serikali za dunia wamekataa amri ya Mungu ya ibada. Amri ya Mungu ya ibada. Wamechagua njia zao, shetani, kwa maana
Wameziasi sheria,
tumeziasi sheria za Mungu,
wameibadili amri,
tumebadilisha amri ya Mungu ya ibada,
wamelivunja agano la milele.
tumevunja agano la Mungu la milele. Komea pale mtumishi. Agano la Mungu la milele ni nini? Nisomee kitabu cha Kutoka 31 mstari ambao ni wa 16. Agano la Mungu la milele ambayo dunia imevunja baada ya kubadilisha amri za Mungu ni Sabato ya siku ya Jumamosi ya kesho, ama mchana wa leo. Inasemaje Biblia?
Kwa ajili ya hayo wana Israeli wataishika Sabato,
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato,
kuiangalia sana hiyo Sabato
kuiangalia sana hiyo Sabato
katika vizazi vyao vyote,
katika vizazi vyao vyote.
ni agano la milele.
Amen. Na ndio tunaambia wachungaji wengi wanasema wako na Injili na wako na sheria ya Mungu. Kumbe siku sheria ambayo wako na Mungu nayo ilibadilishangwa na mwanadamu. Mwalimu atoa funzo unabii. Nisomee kitabu cha Isaya 8 mstari wa 7 na wa 8. Tunaambiwa wanyama Umbwa huwa anatii sheria ya Mungu, ng'ombe huwa anatii sheria ya Mungu, lakini wanadamu wanadai wako na sheria ya Mungu, lakini wameibadilisha. Sabato ya Mungu imebadilishwa kwa ulimwengu wa dini, na najua mwalimu wa unabii utaguzia mambo yale. Inasemaje neno?
Basi sasa angalia,
Basi nitarudia tena Yeremia 8 mstari wa 7.
inasema basi sasa angalia,
Basi Ndarudia tena mtumishi, Yeremia 8 mstari wa 7, na pia utanisomea mstari wa 8. Inasemaje mtumishi?
Inasema Yeremia 8,
Yeremia 8 mstari wa 7 na wa 8.
inasema mstari wa 7, naam,
Hebu sikieni wanyama sahii, hauwezi ona umbwa ndume inakimbiza umbwa ndume. Wale walibadilisha amri 10. Nakumbuka Pope alisema na serikali za dunia lazima ziainishe ndoa wanaume kwa wanaume, na wao ndio walibadilisha sabato ya Mungu wakaletea ulimwengu ibada ya siku ya Sunday. Hebu sikieni, hakuna umbwa umbwa ndume ataikimbiza umbwa ndume. Hakuna mahali nguruwe ndume itakimbiza nguruwe ndume. Lakini sikieni hapo wapendwa, tunaambiwa wanyama, dunia yote iendelee kuishi, hakuna siku atakataa sheria za Mungu. Soma mtumishi.
Naam, koikoi
Naam, koikoi ambaye ni ndege
angani ajua nyakati zake zilizoamriwa,
anajua nyakati zake ambazo ameamuriwa, na ua na bayuwayo
na hua na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao,
na korongo huangalia wakati wa kuja kwao,
bali watu wangu hawazijui amri za Bwana.
bali watu wa Mungu hawazijui sheria ya Mungu. Kwa nini? Sasa sabato ya Mungu imebadilishwa. Wachungaji wanaambia watu waokoke, kumbe watu wanaokokea shetani. Watu wanaandaliwa kwenda jehanamu wakiambiwa watoe sadaka wabarikiwe. Na tatu, tunapomalizia wapendwa, tuombe. Nisomee kitabu Yeremia 8 mstari wa 8. Mwalimu wa unabii ataendelea kuonyesha vile ibada ilibadilishwa. Ya, inasemaje mtumishi? Sabato watu wakaletewa ibada ya siku ya kwanza ya juma.
Inasema Yeremia 8:8, wasemaje, sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi,
Wasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini
lakini tazama kalamu yenye uongo ya mwandishi
tazama kalamu yenye uongo ya mwandishi imeifanya kuwa uongo.
imeifanya kuwa uongo.
Ya, na ndiye Mungu anaita watu wa Mungu wa kiganjo. Nataka nimalizie na hizi verse 3 tuombe. Mungu anatuambia, taendelea na hii fundisho la Sabato. Mungu anatuambia tuulize mapito ya zamani, Yeremia 6:16. Tunaambiwa tuulize mapito ya zamani. Tuulize, je, Mungu kulingana na Biblia yako takatifu tunafaa tumwamini Yesu aje? Tunawezaje kutii sheria za Mungu? Siku ya ibada ni gani? Tumeona ni siku ya Sabato. Ya, inasemaje mtumishi?
Inasema Bwana asema hivi,
Bwana asema simameni katika njia kuu. Njia kuu ni ya maandiko, ni ya Biblia. Endelea mtumishi.
simameni katika njia kuu mkaone,
Simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize watu wa Mungu wa kiganjo
mkaulize habari za mapito ya zamani,
habari za mapito ya zamani.
hii wapi njia iliyo njema?
Hii wapi njia iliyo njema?
Mkaende katika njia hiyo,
Mkaenda katika njia hiyo,
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
mutapata pumziko katika roho zenu wapendwa. Hamutabebeshwa mizigo ambayo manabii wa uongo wanawabebesha. Watu wameuza mashamba, wengine leo wamelala makaburini kwa historia ya Shakahola. Kama watu wanajua sabato ni siku ya saba, hawangekubali kudanganywa na Mackenzie, maana Mackenzie alikuwa anaabudu siku ya Jumapili, alikuwa anavunja sabato ya Mungu. Wengine pesa wakiambiwa pande mbegu ya shilingi 310, na maandiko yanatuambia mbegu ni neno la Mungu. Watu wa Mungu, kama hatutakubali Yesu, turudi kwa mapito ya zamani ya sheria za Mungu, hatuwezi okolewa, utaangamia milele. Tumalizie sasa, mapito ya zamani ambao watu wa Mungu wanaitwa warudi ni gani? Watengeneza mahali kumeharibika, na kati yale wanatengeneza lazima warudishe sabato ya siku ya saba ya juma ambao ni siku ya Jumamosi. Kitabu cha Isaya 58 na tatu anzia mstari wa 12 hadi mstari ambao ni wa 14. Tuombe, tutakuja kuendelea na hii fundisho la Sabato.
Inasemaje mtumishi?
Inasema Isaya 58:12, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Amen. Tunaambia watu wa Yesu Kristo watajenga mahali pamekuwa ukiwa.
ataiinua misingi ya vizazi vingi,
Tunarejesha misingi ya vizazi vingi, na sisi tutaitwa,
nawe utaitwa misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
na sisi tutaitwa Amen. Kwa hivyo chochote ambacho shetani ameharibu kupitia ndimi za uongo, manabii wa uongo, kupitia shetani na malaika waovu, tunaitwa tuweze kurejesha. Tunarejesha ibada ya Mungu ambayo duniani imeondolewa. Enda 13 ili tumalizie na verse 14.
Inasema kama ukiugeuza mguu wako usihalifu Sabato,
Amen. Watu wa Mungu wa Kiganjo tunaambia kama tutageuza miguu yetu siharibu Sabato,
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu,
tusifanye anasa yetu siku za utakatifu wa Mungu,
ukiita Sabato siku ya furaha
tukiita Sabato siku ya furaha
na siku takatifu ya Bwana
na siku takatifu ya Bwana ambaye Mungu anaiheshimu.
yenye heshima,
Kwa hivyo Mungu anaheshimu siku ya seventh day, Sabato ya seventh day, maana yeye ndiye alianzisha kwa shamba la Edeni na akapewa watu wake. Sabato hiyo inatofautisha Mungu na miungu mingine duniani. Malizia fungu.
ukiitukuza na kutozifanya njia zako mwenyewe,
Ukiitukuza siku ya seventh day ambayo ni Sabato ya Mungu kwa kutokufanya njia zako mwenyewe,
wala kuyatafuta ya kupendezayo,
wala kuyatafuta kupendezayo,
wala kusema maneno yako mwenyewe,
wala kusema neno yako mwenyewe,
ndipo utakapojifurahisha katika Bwana,
ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka,
Mungu atakupandisha mahali pa juu palipoinuka.
nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako,
Mungu atulisha urithi wa Yakobo baba yetu ambaye aliitwa Israeli baadaye.
kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Amen. Mungu ameahidi hilo. Kwa hivyo nitamalizia pale, tutaendelea na hii fundisho la Sabato. Kwa hivyo nataka tuombe, nimwalike mwalimu wa unabii aendelee mahali nimeachia kuwaelezea vile shetani anatenda kazi kuondoa sheria za Mungu duniani, zaidi sana kuhusiana na ibada, kuhusiana na Sabato ya siku ya saba inaita watu wanadamu kwa ibada kweli. Kwa hivyo nataka tuombe tuweze kukomea pale. Kama uko na swali, ujalishi wewe ni mchungaji wa dini gani, tutakusaidia na maandiko uokoe watu wako na ujiokoe kabla hasira ya Mungu itamwagikia dunia. Kwa hivyo kabla ya hayo, ningependa tuweze kuomba. Wacheni tuombe. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa yale ambayo umetunenea zaidi sana kuhusu sheria zako takatifu na amri ya nne. Tukaona hatuwezi tii sheria zako 10 bila Yesu Kristo kwa mioyo yetu, lakini tunapompokea Yesu, jinsi alivyotii sheria zako 10 anadhihirisha maisha yake ndani yetu. Tunaishi maisha ya kutii sheria zako, maana kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu unaishi ndani yetu na sisi ndani yako, unapozidi kutushindania na kudhihirisha uzima wako ndani yetu. Saidia watu wako wale ambao huenda wamedanganyika, hebu kawafungue macho yao kwa Roho wako Mtakatifu, wakafuata ukweli wa Biblia, wakairudia ibada ya kweli, ili waweze kuabudu wewe uliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji. Tunapokuwa tunangoja Yesu ukuje kutupeleka mbinguni, ambao kuna utajiri wa kweli na urithi wetu wa kweli, ambao shetani hawezi ingia, malaika waovu hawezi ingia, bali unatunzwa kwa ajili yetu. Zidi kuwa na watu wako eneo hili, zidi kuwapatia neema, pia ukazidi kuwasaidia kushinda, na ni katika jina tukufu ya Bwana ambaye ni mwombezi wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kwa hivyo Bwana awazidishie neema. Kama una swali, tunaposikia wimbo moja tuingie kipindi cha unabii. Swali yote inahusiana na neno la Mungu, haijalishi wewe ni wa dini gani, hata kama umedanganyika, sisi tutasaidia wewe. Hiyo ndiyo kazi Yesu ametutuma hapa. Tukitoka hapa tutajiandaa kwenda eneo lingine. Hiyo ndiyo kazi Yesu ametupatia ya kuandaa wanadamu, si kwa ajili wa matajiri wa dunia hii au wa mamilionea, wawe matajiri wa ufalme wa mbinguni ambao una kikomo. Bwana aweze kuwabariki. Kwa hiyo kama ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, kuja utuone hapa, tuzidi kuelekeza zaidi. Asante sana.
Ona mnyama nne afanana naye fanana chui, aliyekuwa na vichwa saba nazo pembe 10.